Haya. Asanteni sana.
Connect mic.
Kwa majina ni mjukuu wa bunduki tetezi. Nataka kusema hivi ya kwamba Mheshimiwa former governor wa Mombasa, waziri wa madini Ali Hassan Joho, Mheshimiwa 001.
Mtetezi wa wanyonge.
Ali Hassan Joho, umetumika na watu wachache kwa mambo ya kudhulumika. Tunataka kuambia Ali Hassan Joho, tengeneza chama chako cha pwani. Sisi kama vijana tumedhulumika upande ile mwingine ambao unadhulumika wewe kama Joho. Tunakwambia Joho, tengeneza chama ili uwakilishe matakwa ya wanapwani, ya kwamba wakati imefika uache kudanganywa, na uache kutumika kama goons, na uache kutumika kufadhili wenye chama, lakini wakati unataka kiongozi wa chama unanyimwa, inapewa wengine. Nataka kuomba Mheshimiwa Governor Ali Hassan Joho, tumetambua ya kwamba ni wewe tu ndio kuna uwezo. Tengeneza chama chako ya pwani, kuja nayo katika kwenye mirengo ya kina Kalonzo Musyoka, mirengo ya kina Natembeya. Ukigonga meza yako, wa pwani wanapewa share yao. Hapo ndio tunataka.
Joho, Joho.
Mahali ambapo mtu anasema kwamba anaenda kunegotiate on behalf ya pwani, hakuna. Ni Joho ndiye anaongea kwa niaba on behalf ya watu wa pwani.
Hatutaki. Hassan Joho, Sultan, Sultan, Sultan mwenyewe.
Tunaambia Joho, wakati imefika uzungumuze kwa niaba ya wapwani, sio kwa niaba ya mwingine anazungumza kwa niaba ya pwani. Wewe ndio mpwani, wewe ndio mtetezi wa pwani, zungumuza kwa niaba ya mpwani katika kwenye meza ya kitaifa. Magavana wote wa sita ikuwe chini ya chama chako, wabunge wote wa pwani ikuwe chini ya chama chako, ili ukuje katika kwenye meza ya kitaifa upewe mkate yako, watu wa pwani wapate faida yao. Tuko na bahari pwani, lakini watu ambao kutoka nje ya pwani ndio wanapewa cheo kubwa kubwa.
Yes.
Mpwani yako wapi hapo kwenye bahari? Lazima mpwani apewe heshima yake. Lazima mpwani atetewe na Ali Hassan Joho. Msidanganywe.